Aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Lazaro Nyalandu ametembelea mradi wa ujenzi wa meli ya Mwanza ya MV Mwanza hapa kazi tu na kupongeza juhudi za serikali katika mradi huo. Nyalandu ameyasema hayo jijini Mwanza akiwa kwenye ziara yake kuelekea kongamano la vijana litakalofanyika jijini Mwanza na kutembelea mradi wa MV Mwanza, huku akitoa wito kwa vijana kuchangamkia fursa zinazopatikana kupitia meli hiyo itakayounganisha mataifa matatu.
Vijana wachangamkie fursa, wasisubiri mpaka meli izinduliwe, waanze kufikiria ni kitu gani watauza Kisumu, watauza maeneo ya Uganda, watachukua Bukoba na miji mingine ambako meli hii itaenda. Uwezo mkubwa wa meli hii kusafirisha mizigo, kusafirisha watu, inafungua kabisa kanda hii ya Mwanza kama kitivo mahususi cha biashara, na inafanya mji wa Mwanza kuwa ndio mji bingwa kwa biashara, usafiri wa watu, utalii na vitu vingine kama hivyo. Tunawaomba vijana na watu wengine wanaoishi hapa wafikirie, wabuni, wathubutu kutumia fursa hii ambayo nchi yetu imewaletea kwa ajili ya maendeleo ya wote.
Aidha, meneja mradi wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza Engineer Vitus Mapunda amesema meli hiyo imetengenezwa kwa kisasa na kufuata sera za kimataifa za kutunza mazingira, kwani ina mitambo ya kuchakata uchafu kwa lengo la kulinda mazingira.
Ina mitambo ya kuchakata uchafu tofauti na ilivyokuwa zamani. Mtendaji wa meli au abiria akiwa ndani ya meli anaweza akadondosha uchafu wote wa chooni ndani ya maji na kuchafua mazingira yetu. Meli hii imefuata sheria za kimataifa za kulinda mazingira. Kwa maana hiyo, uchafu wote wa chooni hautapelekwa moja kwa moja kwenye maji yetu pasipokuwa haujachakatwa.
Hata hivyo, kwa upande wao vijana wamepongeza serikali kwa mradi huo, kwani utakwenda kutoa fursa za ajira kwa vijana.
Faika, ajira zinakwenda kupatikana kwa vijana wengi sana. Tunaona meli ni kubwa sana, kwa hiyo vijana wengi sana watapata ajira, vijana wengi sana watakwenda kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu ajira zitakavyopatikana na vijana wengi, yani ni sijui niweke kwenye mfumo gani, lakini naona kama vile tunakwenda kunufaika upande wetu sisi vijana.